Shetani.
Kumbe kiti cha shetani kiko kanisani. Sasa nyinyi mnamfukuzia nini kila siku? Poleni, lakini shetani yuko kule. Tena shetani anaongea na Mungu wao. Huyu mimi namshangaa. Unajua kwa nini hawasomei watu Biblia? 18:18 baba, kitabu cha Nyakati wa Pili. Yaani Ibilisi anaenda kupiga stori na Mungu wenu. Tena Mungu wenu anamtuma shetani kazi. Alafu nyinyi mnakuja kudanganya watu kuambia shetani wa kule. Mbona hawa mashetani hamsemi? Tena ukimalizana na hiyo tumpatie mwalimu wake mkubwa nani? Hauwezi kuwa Mkristo mpaka ufundishwe na jini. Takuonyesha. Na ndio unaona wewe kwanza, wewe najua mimi ni mtu wa Jumamosi. Unajua wale wa Jumamosi shetani hawatoangi, wa Jumapili ndio wanatoa. Na kama anatoa aje hapa atuambie anatoa namna gani?
Wamewakubali.
Amekubali, si wanajua ndugu zao.
Wamewaacha.
Safiri hizo nyanja.
Inasema hivi, Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana.
Hey! Mikaya. Ehe. Sikieni basi neno la Bwana.
Nalimuona Bwana
Nalimuona Bwana, maanake nimemuona Mungu.
ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni
Ehe. Yaani Mungu ameketi na jeshi lote la mbinguni. Ehe.
wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto.
Ehe.
Bwana Mungu akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli
Eh. Yaani Mungu anaulizana nani ataenda kudanganya? Yaani huyu Mungu pia anadanganya watu. Anauliza nani ataenda kudanganya? Yaani Mungu anadanganya. Sikiza habari yake.
ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke?
Ehe.
Basi huyu akasema hivi,
Angalia wale wazee wakaa, huyu anasema hivi na huyu hivi. Malizia.
inasema akatoka pepo
Eh. Akatoka pepo, akatokea jini kwa Mungu huko. Anamwambiaje Mungu?
katika jeshi la Mungu, akatoka pepo
Katika jeshi la Mungu, maana yake kuna majini katika jeshi la Mungu. Ehe.
akasimama mbele ya Mungu
Akasimama tena mbele ya Mungu akaambiaje Mungu?
akasema, mimi Mungu nitamdanganya mfalme wa Israeli.
Mimi nitaenda kumdanganya. Sasa Mungu anamuuliza utamdanganya namna gani? Yaani Mungu anapiga story, hajui jini ni mjanja, anamuuliza utamdanganya vipi? Jini akamwambia nitaingia katika kinywa chake nikiwa kama nabii wa uongo. Dakika nne nzuri. Maana yake kwanza lazima tuangalie mwalimu wa huyu kasinani nani? 1:20 Timotheo wa kwanza, turudi kwa Qur'ani sasa.
Yaani leo umenifundisha eti Mungu wao anaadvaisiwa na jini.
Anaendelea kwanza hakuwa anajua, hata anauliza ule jini utamdanganya namna gani wewe? Yaani jini ndio anamueleza Mungu, mimi niko na plan, wewe Mungu hauna.
Hatari kweli.
Nitaenda niingie katika. Mungu akasema wewe kiboko, basi nenda tu.
Huko
Maana yaani Mungu anamkubalia jini, alafu huyu anasimama anasema hatutaki majini, wakati majini ndio wamejaa kwake, alafu Mungu mwenyewe katika Biblia anazungumza nao. Wewe ungetuambia huyu Mungu wenu anaongea na majini ni Mungu feki ama Mungu original? Sikiza mwalimu mwingine wenu 1:20 Timotheo.
1:20 Timotheo. Alafu mwalimu wangu eti Mungu analala kwa poa ya Wakristo.
Naam. Ndio nimeshangaa.
Sehemu ya makamasi.
Yaani badala ya kuabudu Mungu unaabudu pua yako, kwa sababu Mungu yuko kwa pua yako. Yaani hii Wakristo mtatuonyesha mchezo. Alafu huyu anakuja anasema Yesu ndio Mungu anafaa abudiwe, wakati Yesu alikuwa tumbo ya mamake, mamake alikuwa anaabudu tumbo. Hata wewe Mkristo huwezi jiuliza, alafu Mungu gani yuko na mama? Wewe Mkristo hata wewe na akili zako nzuri, huwezi ona Mungu hana mama. Mungu gani atanyonyeshwa? Yaani Mungu akae analia, anaambiwa oh, nyamaza, nani Mungu? Hey! Na wewe si afadhali uabudu mamake kuliko kuabudu huyo Mungu mwenyewe. Malizia 1:20.
Kuna profesa alisema, for you to be a good Christian you must be totally
Naam. Confused.